Kwa hiyo bwana, na hii Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen ameiweka misingi mitatu. Tumesoma hapa kitabu kile Sharhi Usuli Thalatha, misingi mitatu ambayo Muislamu ni lazima aijue misingi hii na iwe inampita kwenye akili zake na fikra zake na moyo, yani kila kitu chake iwe ni hicho, kumtambua bwana wake aliyemleta na kwa nini amemleta, kumtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuitambua dini yake ya Kiislamu kwa dalili. Imewekwa kwamba ndo misingi mitatu ni lazima, na ni lazima kweli, kwa sababu haya ndo yanaanza ukiingia tu kaburini, yanaanza mambo haya. Sasa usipoyajua utakuwa vijana wasema imekula kwako, sawa, utaumia shekhe. Kwa hiyo iwe bwana wako ni Allah subhanahu wa ta'ala. Basi ikiwa ni yeye atakuja na utasema. Ikiwa ni wengine ndio waliokuwa katika fikra zako wewe, basi Allah utasema kwamba alikuwa nkisema lakini hata sijui. Sasa tunaelewana? Huyu alikuwa ni Muislamu, alikuwa ni Muislamu, lakini Uislamu wake ulikuwa ni jina. Kiadhiniwa adhana na kwenda anaswali, lakini hana athiriki na chochote cha Uislamu. Ama kwa upande wa mabwana zake wengine, yuko tayari kugharimika, lakini bwana wake apate heshima. Yuko tayari yeye apate shida, lakini apoteze heshima yake, lakini bwana wake apate heshima. Kama ni bwana kama tuliowataja, waimbaji, wachezaji wa mpira, yuko tayari. Aliyekuwa bwana wake ni Allah, basi yeye shauku yake na fikra zake ni kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Nani ana shauku ya kukutana na Allah? Nani? Tuna shauku ya kukutana na mabwana zetu hawa tunawajua, wachezaji wa mpira na nani na wengine na wengine. Unaambiwa leo anakuja live Amani, mtu anasahau kila kitu, anakimbilia Amani. Kuna mtu mmoja aliyeka nadhiri yeye akasema kama atakuja kaka, mwanjua kaka, sijachezea timu gani, kwa kule kutusie kaka hufanya hapa kwenye kidole hapo, ukawa ulali usiku kwa maumivu, ndo kaka huyo. Ni mtu acheza mpira, kaka aitwa kaka.
Huyu aitwa kaka.
Kaka shehe asema aitwa kaka, wajua huyo aitwa kaka. Alisema akija nitamkumbatia Tanzania, hata kama nitakufa na nife, lakini nitamkumbatia. Kweli alitokea, alikuja au hajaikuja? Aliwahi kuja. Basi bwana jamaa half time pale alitoka mbio nyingi sana. Alipofika alimrukia akamkumbatia, kapigwa kapigwa paka kalegea. Hata anaulizwa yeye, vipi wewe? Sema na basi nataka nimkumbatie tu, hilo tu. Yaani yeye shauku yake na fikra zake na hamu yake lazima amkumbatie. Na ndivyo walivyo wengi sana wapenzi wa mipira na wapenzi wa nyimbo, ndivyo walivyo wengi. Maana tunawaona lazima wapunge mikono hivi, anataka ampate amkamate japo kidogo. Wewe leo mwanamume mzima unamshabikia mwanamume mwenzio kama hivi, wewe tukuite vipi? Tihani mambo mengine. Ukisema sana hapo tena naweza akasema hao washaanza. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama siku ile roho yake inachukuliwa yeye, Fatuma ana huzuni kubwa, Ali ana huzuni kubwa, watu wana huzuni kubwa.
Yeye ambia msiwe na huzuni, ila rafiqil a'la, sitaki marafiki tena mimi wa chini, naenda kwa rafiki yangu wa juu, naenda kwa mpenzi wangu wa juu. Sisi twatamani kuwaona mabwana zetu wa mpira, mabwana zetu waimbaji na wengineo live. Twatamani itokezee siku moja, ije mechi, ije timu fulani, awemo mchezaji fulani, nataka nimuone live. Bwana wako unatamani hivyo, lakini haijawahi kutokea ukatamani kukutana na Allah. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama akawaambia Waislamu, msiwe na wasiwasi, hao watu wanakutana na mabwana zao wanajidai na kufanyaje, na nyinyi ipo siku mtamuona bwana wenu. Satarauna rabbakum, mtamuona bwana wenu. Tena mtamuona katika hali ambayo sio kwamba musukumane, hebu kaka sijamuona vizuri kaka. Mtamuona kama watu wanavyoangalia mwezi 15. Ulipo ndipo utakapomuona. Wengine wasema haiwezekani kumuona, Mungu akujalie usimuone. Ndio tulivyofundishwa na Sheikh, eh? Oh, mshasahau nyinyi. Alitufundisha hapa hapa akasema, mkimsikia mtu aseme mwambieni yeye Allah amjalie asimuone. Sisi tunataka tufanyeje? Mtume asema mtamuona, na nyie mtamuona bwana wa kwenu, mwende mkastarehe, msumze. Kumuona bwana wako ni furaha. Hii ndiyo ile ziada ambayo Allah mwenyewe ameitaja. Tutawapa na ziada, ndiyo hii. Watapewa, watapewa mpaka wataulizwa, jamani, mmesharidhika? Watasema kwa nini tusiridhike ya Rabbi, tumeridhika sana. Ambia bado hamjaridhika nyie, nataka nikupeni ziada. Hijabu itaondoshwa. Wengine wauliza atakaa vipi mpaka tumuone? Ataelekea wapi mpaka tumuone? Atafanyaje? Nyie msimuone. Sio tunataka tufanyeje? Mtume ametuambia tutamuona, tunataka tumuone. Nani anayo shauku ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala? Uko kufa kwenyewe hatutaki. Unatakiwa Muislamu wa kweli kuwa na shauku ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Nataka nikutane naye, Bwana wangu nimpendaye, kipenzi changu, rafiki yangu, nataka kukutana na wewe ya Rabbi. Sema Unafikiria yale au sio eh? Allah asamehe madhambi yote, tubia, acha madhambi. Sasa haya, ikiwa unafikiria yale, utakaa hivyo mpaka lini? Basi usife, kaa tu. Ingelikuwa dunia inaweza kubakia kwa mtu mmoja, ingebakiwa kwa Muhammad, lakini yuko wapi? Hayupo Muhammad, ameondoka. Tunaelewana? Fadhalika kaulu Allah, hiyo ndo kauli ya Allah aliposema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wal akhirah. Allah anawathibitisha waumini katika maisha ya duniani na maisha ya akhira. Allah tujalie minal mu'minin, katika waumini, na tuthibitishe tupate kauli thabiti na tukutane naye akiwa ameturidhia. Tumuone kabisa akiwa ameturidhia, atusamehe yale ambayo tumeyafanya kwa makusudi na yale ambayo tumeyafanya kwa kukosea. Sisi ni waja wake. Kwa hiyo jamani, unatakiwa kujifanyia talqini mwenyewe. Kila siku uwe unasema raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rasulan wa nabiyya. Kisha haya maneno yaonekane ndani ya vitendo vyako, yani haya yawe ndio maneno yako: amantu billahi wahda wa kafartu biljibti wattaghut wastamsaktu bilurwati alwuthqa lan fiswama laha wallahu samiun alim. Iwe ndio maneno yako.
Kwa vitendo vyako na maneno yako. Uko tayari wewe kupoteza mali yako, heshima yako na nguvu yako kwa ajili ya huyo. Basi naam, huyo atakuwa ni rafiki yako kweli, bwana wako kweli. Ukiulizwa bwana wako nani, utasema Allah. Allah atujalie katika waumini ambao wataulizwa nani bwana wako na watasema Allah subhanahu wa ta'ala. Tukutane naye akiwa ameturidhia. Wanafunzi hawasomi sana, sio? Wanafunzi wasoma kidogo tu, mwalimu akiwa hayupo, na wale waliokimbia twaja wasemea. Kuna watu wamekimbia huko, twaja wasemea. Mwalimu, wanafunzi wako wengine ulipokuwa hupo wamekimbia, waachiwe razi na elimu hapana, au sio? Ehe, twajasema wanafunzi si wasemeana, au sio? Tutakuja sema na sisi tutasema kuna watu wamekimbia, mmewaona mimi, twaja wasemea au tusiwasemee? Eh? Ikiwa wana uzuru hawa, ikiwa wana uzuru basi hawana kosa, tatu kawasemea. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuwasemea tu, au sio? Ikiwa wana uzuru tatu kawasemea, hawana kosa, lakini au tusiwasemee? Tusiwasemee? Basi kama mnasema tusiwasemee, hatuwasemee. Hivi vitu tumesema kwamba ni vitu ambavyo viko kwenye mikono ya Allah, ni kama miujiza, sio ni kama, hii ni miujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unaweza ukadharau hivi vitu, lakini ndiyo hikma ya Allah na ndiyo rehma ya Allah. Anatafuta nani ni wa kwangu mimi kweli, nani ana ikhlasi ya kweli, nani ana imani ya sawasawa, na nani ni mtu yupo yupo tu, anatazama yeye mwenyewe na anajua, sio kwamba anabahatisha mambo yake, habahatishi. Subhanallah bihamdihi, subhanallah alazim.